Hivi umewahi kusikia kuwa maneno yanaumba? Neno linaumba. Umewahi kusikia hiyo kauli? Huwa unaielewa vipi hiyo kauli kuwa maneno yanaumba? Leo nataka tujifunze mambo kadhaa kuhusu nguvu ya ulimi na maneno yako. Nguvu ya ulimi na maneno yako. Maneno yanaumba. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Kwa wale waumini wa dini, nafikiri mnafahamu kuwa Mungu alisema na kiwe hiki kikawa, na kiwe kile kikawa, na kiwe hiki kikawa. Tunasema Mungu aliumba vitu kwa neno. Maneno yanaumba. Matatizo yako mengi yanaletwa na maneno yako wewe mwenyewe. Hali za afya na akili za watoto wako husababishwa na maneno unayowanenea watoto wako. Sasa hivyo wewe mzazi, acha michezo ya kusema mtoto wako we pumbavu, we mjinga, we huna akili, kwa sababu watakuwa wajinga kweli, kwa sababu watakuwa hawana akili kweli. Acha nikuelekeze vizuri uweze kuelewa. Wewe mzazi, mtoto anaamini mtu anayemfahamu vizuri zaidi ni mzazi wake. Sawa sawa, na anaamini protection, ulinzi ataupata kwa mzazi wake. Kila kitu mtoto anategemea kutoka kwa mzazi wake. Sasa wewe mzazi unamwambia mtoto wako, wewe mjinga, wewe pumbavu, wewe sijui nini. Unamlinganisha mtoto wako na mbwa, wewe mbwa. Mtoto anapata unyonge, hawezi kukwambia, lakini anasema hivi kumbe mama ananiona mimi mbwa, kumbe baba ananiona mimi mjinga. Ni kama unamvisha koti la unyonge mtoto wako. Alafu ataenda kucheza cheza na rafiki zake atamwambia we mjinga. Anaona hivi kumbe inawezekana mimi mjinga. Baba nyumbani aliniambia mimi mjinga, na huyu ananiambia mimi mjinga. Anasogea hatua mbele kidogo, anaenda shuleni anakosea, alafu mwalimu anamwambia we mjinga. Oh, ana conclude kuwa mimi ni mjinga. Tayari umeshatengeneza mjinga nyumbani. Lakini aliyeanza kusababisha huyu mtoto ajione ni mjinga ni wewe mzazi na maneno yako ya hovyo. Sasa unaona kama ndio umemchapa, kumbe ilikuwa ni bora kama amekosea, chukua fimbo mchape, lakini usimwite wewe mjinga, usimwite wewe huna akili, usimwite maneno ya ovyo ovyo. Hayo maneno yanamuumba, anakuwa mnyonge. Unatengeneza kizazi chako cha ovyo. Kesho unaanza kusema ni Mungu tu, yani unajua si wengine hatuna bahati, ni Mungu. Ni wewe mwenyewe ndio ulitengeneza huu wenda wazimu kwako. Ufute. Kama una tabia za kutukana tukana watoto wako, acha mara moja. Kama una tabia za kuwasema watoto wako vibaya, ziache, kwa sababu yale unayosema ndio yanawaingia na kesho wanakuwa hivyo unavyosema. Sasa sio kwa watoto wako, hata kwenye maisha yako. Acha kujiita unajua si maskini, unakuwa maskini. Unajua mi mgonjwa mgonjwa, yani unakuwa mgonjwa kweli. Unajua unakuwa kweli. Hicho utakachojisemea hicho utakuwa. Maneno yanaumba. Kabla kitu hakijaja kwenye physical, huwa kinaanza kichwani. Wanasema kinaanza kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Sasa ukiwa unajisemea semea mi maskini, ile morali ya kuwa tajiri hautaipata. Ukiwa unasema mi mgonjwa, ile morali ya kupambana maradhi yaondoke hutaipata. Utakuwa mgonjwa kweli, utakuwa maskini kweli, utakuwa hivyo unavyojisemea. Naomba ufahamu hivi, tofauti ya maskini na tajiri iko kwenye kitu kimoja tu. Sasa hicho kitu ambacho ndio kimoja ndio kinatofautisha maskini wote na tajiri wote. Ni nini? Ni jinsi wanavyoamka kitandani. Jinsi wanavyoamka kitandani. Maskini anavyoamka kitandani, yeye huwa anafikiria Nitapata nini? Nitapata nini? Na tajiri anavyoamka kitandani anasema nitatoa nini? Nafikiri unaweza kuona nguvu ya kufikiria hapo inavyokwenda. Sasa maskini anasema mimi nitapata, unajua lazima nipate kwa sababu nitapata magonjwa nikiumwa, nisipoweka akiba nikiumwa. Maradhi ya muachi maskini kwa sababu anafikiria ataumwa kila siku. Ye, ukiumwa, nikipata ajali, akifa, hayo maneno tunao maskini. Na matajiri hawana hayo maneno ya kusema mimi hivi, mimi vile. Maskini ndio anakuwa na hayo maneno. Sasa acha kujivisha maneno ya kimaskini ndani yako. Acha kujivisha unyonge ndani yako. Sasa tajiri anavyowaza nitatoa nini, ndio ile kuwalipa watu mishahara, kuajiri watu, kufanya hivi, kufanya vile. Yaani tajiri anapata utajiri wake kwa kuspendi. Vile anavyotoa toa vile ndio anatajirika. Wewe maskini unatamani huwe unapokea, unapokea, vile kupokea ndio una lose. Sawa sawa, ile kupenda penda kupewa vile una lose, akili yako inasinyaa. Ndio maana mara nyingi angalia wanaoweka akiba zaidi ni maskini. Kwa nini maskini? Kwa sababu mentality, yani yeye akishapata hela hajui jinsi ya kuibadilisha ile hela iwe kubwa. Yeye anaona ngoja nikaweke bwana, unajua nitaumwa, unajua utapata msiba, unajua utatokea hiki. Maskini. Acha akili za kimaskini. Acha kuita watoto wako maneno mabaya. Acha kujisemea mwenyewe maneno mabaya. Unatengeneza hali ambayo huwezi kuitatua. Kuna watu unakuta unakunywa dawa hizi, huponi. Kesho yao unajua hii huyu atakuwa anafundisha uongo. Mbona nimetumia siponi? Ulikuwa na imani kuhusu hiyo dawa? Anasema, ngoja nijaribu jaribu. Unajua ngoja nijaribu. Ukijaribu ufanikiwi. Sema nafanya. Vitu vinakemewa. Kuna baadhi ya dawa nimekuwa nikisema hapa, zikemee tu. Kuna magonjwa kemea. Kemea naondoka. Sasa jifunze kuwa na mamlaka. Mungu kakuwekea mamlaka ndani yako. Acha kutumia mamlaka yako kupandikiza uovu kwa watoto wako. Kuwaita watoto wako wajinga, kuwaita watoto wako huna akili, kuita mtoto wako hivyo atakuwa kweli. Kwa sababu hiyo nguvu Mungu kakupa. Usitumie nguvu aliyokupa Mungu vibaya. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Inawezekana ukawa hauna maarifa mengi sana kuhusu haya mambo ya asili na unatamani uwe unajifunza. Nimekuandikia kitabu sasa cha tiba asilia. Ndani ya hicho kitabu utajifunza jinsi ya kuweza kutibia maradhi zaidi ya 75 ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia vitu rahisi rahisi. Hebu kipate hiki kitabu na ukisome. Sasa na ufanyie kazi mashauri ambayo utayaona huko ndani. Hakika utaona maradhi yanaondoka. Utaona changamoto huna. Soma vizuri hicho kitabu. Ikiwa unatamani kukipata hicho kitabu, basi wasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Ikiwa unaona hayo niliyoongea yamekuingia ingia, lakini unatamani kupewa dawa zaidi, wewe piga hiyo namba, nitakuelekeza vizuri kabisa. Sasa acha kujiita mnyonge. Huo unyonge unaojipa huo ndo unakutafuna. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.